Mtazamaji, tunazungumzia maswala ya riadha hapa Maskani tukiwa na rais wa shirikisho la riadha nchini ambaye pia vile vile ni naibu wa rais wa World Athletics. Kwa hiyo nasema asante kwa kuja, ni nafasi ya kipekee kuweza kupata hapa studioni. Na pia vile vile Wilfred Bungei ameyafanya mengi, ameweza kuwapa Wakenya furaha miaka ya nyuma akishinda medali za dhahabu, na leo yuko hapa studioni kuzungumza kuhusiana na ni yapi yanafanyika kuweza kusonga mbele. Kama tumeweza kumsikia vizuri rais, ni kwamba mahali tulipo katika hiyo kategori A ni kuomba Mungu tu, lakini nafikiri kama Wakenya tunataka turudie sifa zetu za mwaka 2015 ni tupiganie kutoka katika kategori A. Na kwa sababu tuko katika kategori A kwa hivi sasa, tunakuja kwenu nyinyi kama wanariadha. Ni tamaa ya pesa, tuambiane ukweli, ama ni kutojua?
Asante sana Rashid kwa swala hilo. Kwanza nakumbuka mwaka wa 2009 wakati hii maneno ya doping ilipoanza. Naweza sema ya kwamba nilikuwa mmoja ya wale wanariadha ambao walijitokeza mapema. Nikasema ya kwamba hii maneno ya doping, it is better to be criminalized. Rashid, imechukua almost 14 15 years for us to talk about criminalization. Na nakumbuka kwamba at that time, watu wengi walikuwa wanani criticize, wanasema, "Bungei, you are being too harsh." The question is, kuna madawa, na nitasema hivi na ni vizuri, ni vyema kurekebisha, because when you say criminalizing does not mean just everything. For me, Rashid, vile niliona ni kwamba kuna madawa ambayo inatumika ya kwamba mwanariadha anajua ambaye zinaenda through intravenous, lazima udungwe. Hakuna namna, Rashid, kama professional athlete utakubali mtu akueleze ya kwamba ni kudunge dawa fulani, because kama wewe sio mgonjwa then ni kwa nini? Tuko na THC, tuko na EPO, EPO ambayo tunajua kwamba hii ni dawa ambayo lazima upate through injection. Kuna zile madawa ambaye labda ni za kusisimua misuli ambapo maybe labda mtu anaweza meza, hata ingawa tunajua kwamba World Athletics kwa wakati huu ama WADA, World Doping Agency, ni kwamba they have become so strict to an extent that even missing test can give you to be banned. Lakini tuangalie pia ya kwamba yule ambaye amepatikana, amepatikana na nini? Ya kwanza ama ile kitu ambaye sababu umeniuliza swali ya kwamba ni nini ambayo inafanya wanariadha. I believe maybe vitu viwili ama tatu. Ya kwamba ya kwanza ni pesa. Somebody wants to make money quick. Number two ni ile tunasema fame. Number three ni kwamba wanariadha wengi wanajiuliza, sababu nakumbuka wakati nilipokuwa nikikimbia, Rashid, kuna wanariadha wangekuja kwangu na wananieleza, "Wilfred, hakuna jinsi mwanariadha atakimbia under 142 for 800 meters normal." Kumaanisha kwamba hajatumia chochote. So kuna wale ambao wana spread rumors to these athletes ya kwamba ukiona fulani lazima ametumia, na kama hauna akili ya kwamba ama uende kwa yule mwanariadha uulize ni nini haswa ulifanya mpaka ukaweza kushinda, then italeta shida. So hii making money quickly is what is really derailing us, and I think so far.
Kidogo tu nikukatize. Ni uamuzi wa mtu binafsi kimtazamo wako, nadhani kwamba wako na ushirikiano. Maanake nitazungumza rais pia nitapa nafasi ajitakase, kwa sababu kuna watu wengine pengine huona labda pengine rais anataka watu wakitoka kule wapate tuzo nyingi, wakati mwingine tunazungumzia kwamba ni mkufunzi, ni mwanariadha mwenyewe. Ili kuimaliza hii cartel, wewe umekuwa mwanariadha, huwa ni maamuzi kati ya wewe na mkufunzi wako mfano, ama huenda mkufunzi akawa ajui lakini mwanariadha anafanya, ama ni nini ambacho kinaendelea? Kwa sababu kwa mujibu wa kauli ya Rais Jackson Tuwei ni kwamba tulipo, tusidanganyane, hatuwezi tarajia medali nyingi za dhahabu kwa jinsi tunavyoangaliwa, lazima tutoke group A.
Rashid, hii ni jukumu ya mwanariadha na nataka nitoe Athletics Kenya kwa hii jambo, sababu wakati mwanariadha anapotumia madawa, Athletics Kenya hawako, government hawako, so mostly, and sitaki kusema agents, coaches and the athletes, but most of the time they could be collaborating. Of course we have agents wale ambao wanajua kwamba mwanariadha wangu akipatikana, bila shaka nitakuwa kwa shida. Coaches fulani fulani wanajua kwamba labda mwanariadha wangu akipatikana. Lakini jukumu ni mwanariadha mwenyewe, sababu hakuna jinsi, Rashid, leo utanieleza ya kwamba kuna kitu ambao umepatikana naye na hukuwa unajua.
Labda alikwambia anakupiga sindano labda ya maumivu na nini, lakini labda pengine mkufunzi na agent wakawa na mpango wao tofauti.
Sababu
Tushasikia visa kama hivyo vikizungumzwa, nakumbuka kama wakumbuka vizuri.
Rashid, wacha nikueleze, na ni vyema umeleta hii jambo. Kila professional athlete kuna list ambayo unapewa ya kwamba these are banned substances. Ukienda leo kwa duka la dawa, off counter medicine, ukienda pale lazima ueleze yule ambaye anakuuzia ya kwamba mimi ni mwanariadha na kuna banned substances.
Naam.
Could any of this medicine that you are giving me have a banned substances? This is very important. Nakumbuka Rashid, nafikiri mwaka wa 2001 2002, no, 2 or 3, wakati wa Paris Championships sikuweza kukimbia. Nilipokuja hapa Kenya nikawa mgonjwa, na nilipokuwa mgonjwa nikaenda kwa hospitali. Actually nilienda hospitali funny funny. Na nakumbuka my agent, the first thing ni kwamba alikuja mpaka pale akaangalia, akanieleza kwamba Wilfred, unajua chenye umedungwa, unajua chenye umepewa, ulieleza kwamba wewe ni mwanariadha. Hiyo ni jambo ambaye kila mwanariadha, any professional athlete, Rashid, lazima ajue ya kwamba these are banned substances, and if you go anyone, you meet anyone, watakueleza. That is why ukipata chochote ambayo unaweza patikana naye haswa, either ulikuwa unajua na kama haukuwa unajua, haukutafuta mawaidha from the professionals.
Na bila shaka nafurahi sana Wilfred Bungei anaweka kila kitu wazi, na pia rais wa shirikisho ameweka wazi kwamba tuko pabaya kama taifa, tunataka na si jambo la shirikisho peke yake, serikali isaidie, wananchi wasaidie, na pia wizara iweze kujisaidia. Pesa, Jackson Tuwei, tuwalipeni vizuri, waache kutumia kula dawa za kuongeza nguvu. Upeleke kilio chako kwa serikali, mukae kama shirikisho, Bungei akilipwa vizuri hata kimbilia sindano. Maoni yako ni yapi?
Kwanza kabla sijajibu hiyo na ni mzuri umeuliza hiyo, nitajibu hiyo, lakini wacha nichangie kidogo kwa hii ambaye unajua hii mambo ya madawa sio kumeza tu au kudungwa dawa peke yake. Kuna sasa zingine ambaye zimetokea kitu naitwa whereabouts. Kuna kitu naitwa whereabouts ambaye wanariadha wanaingia kwa kitu naitwa kwa pool fulani. Ikiwa we ni elite athlete, unaingia kwa registered pool ya kwamba unaweza kuwa visited any time of the day ambayo we umepeana. We mwenyewe unatakiwa kupeana mahali ambayo ulipo kwa wakati wowote. So unaweza kuwa ukuja unaangaliwa bila notice. Inaitwa out of competition testing. Alafu kuna ile sasa ya in competition testing wakati unashindana. So kuna hizo mbili hizo, lakini kwa out of competition testing ni wale ambaye kama ni Athletics Integrity Unit au ni Anti-Doping Agency of Kenya wanakuvisit saa yoyote ambaye ile wewe umesema utakuwa mahali fulani. Na utakuja kuwa tested. Na unakuwa tested kwa muda fulani fulani. So hiyo ndio ingine. Unfortunately, wanariadha wengine hawapatikani mahali wamesema watapatikana. So that is why inaitwa whereabouts. Where are you? Ndio uwe tested. So unasema mimi kama sasa saa hii nikiwa test, hata wakati mimi nakuja hapa kama mimi ni mwanariadha niko kwa hiyo testing pool, ni lazima niseme niko Citizen TV mahali fulani.
Naam.
Kwa sababu unaweza kuwa tested anywhere. Hata wakati unaingia kwa ndege unaenda ng'ambo, lazima unasema sasa mimi naingia ndege masaa fulani na nitafika mahali fulani saa fulani na nitakuwa kwa hoteli fulani. Ni unaweza kuwa tested saa yoyote. So kama wewe upatikani kwa ile ambayo umesema utakuwako, then sasa wewe unakuwa, you have missed a test. So unaona hiyo sasa inachangia kwa mambo ya doping.
Doping, eh. Na kama umekwepa the sum.
Hiyo ndio kitu. Kama umekwepa na sasa wakati kama upatikane safari ya kwanza, unaandikiwa barua au email
Ueleze.
ueleze we ulikuwa wapi. So we mwenyewe unaeleza kusema nilikuwa hapa, nilikuwa hapa, na ukisema ukweli basi hata we unawachiliwa tu. Ukipatikana tena ya pili, the same process inaendelea. Unaandikiwa barua au email, unasema. Kama ikifika sasa safari ya tatu within 12 months Na wewe hujapatikana, then unaingia kwa shida. So how come wewe unaweza kusema niko hapa safari tatu na upatikani, wewe ulikuwa wapi?
Na upatikane.
Na umepewa nafasi ya kueleza.
Shikilia. Naam. Shikilia Jackson Tuwei, ni swala nyeti sana tuuliza. Anasema pia wanariadha wakati mwingine si wenyewe tunajiletea matatizo, kwa sababu kama unatoa maelezo ni muhimu upatikane ili vile vipimo vifanyike, lakini ukikosekana mara ya kwanza, mara pili, mara ya tatu na una ukweli unaozungumzia, moja kwa moja unaweka katika mabano ya kwamba kuna uwezekano wewe kuna kitu unafanya ama wewe kuna kitu ambacho unaficha. Mtazamaji, nataka tuende moja kwa moja kwanza kaunti ya Nyamira, tupate na Nyamira wanasemaje kuhusiana na wanariadha wetu, alafu baadaye tukirudi tutakuja kwa rais azidi kutueleza zaidi kuhusiana na hichi kitendawili cha kulamuku ama madawa ambacho kwa kweli hakisaidii hali yetu ya riadha kuimarika hapa nchini Kenya.
Leo hii tuko mjini Nyamira ambapo tunaungana na wenyeji kuchanganua mada yetu kuhusiana na changamoto ambazo zinakumba sekta ya riadha humu nchini, tukiangazia kwamba wanariadha wetu walikuwa wakifanya vyema kimataifa, na tunataka kuungana na wenyeji hapa ili watuambie kwa maoni yao wanafikiria pengine changamoto iko wapi na nini kinafaa kufanyika. Na tutaanza na wewe, utaanza kwa jina na utuambie wewe unafikiria shida ipo wapi na nini kifanyike.
Kwa majina naitwa Joshua Mokaya, mimi ni mkaaji wa hapa Nyamira. Kumekuwa na mambo ya corruption kwenye ile sekta ambayo haswa inafaa iangaliliwe na Minister of Sports CS Ababu Namwamba aweze kuondoa ile tunaita corruption kwenye ile sekta. Alafu jambo lingine ni kule kusupport wale wanariadha ambao pia wanafaa wakuwe supported, wapewe hata zawadi kwa ajili ya kuwatia moyo.
Vile mwenzangu amesema, amezungumzia ama amegusia jambo la corruption katika ile ministry ya sports, na mimi nataka kuchangia kwamba naomba kwamba waziri ambaye ni Ababu Namwamba, wale ambao ni athletics wakifanya mzuri wapewe ka stipend, at least wawe encouraged. Na ni mimi kitu kingine nataka kuomba ni kwamba mambo ya athletics yaanzie hapa county, ndio mikakati iwekwe kabisa, yaani iwe na constitution, ndiposa hii vizazi vinavyokuja ndio tuendelee vile tulikuwa tunapata medals kutoka zile nchi zingine.
Maana kama kuna shida kidogo ni unakuta mtu kama hii kijiji yetu, unakuta mtu amefanya zoezi vizuri, hata kama anakuja namba 1 ama namba 2, lakini akienda huko mbele bado anaenda kuchukuliwa, unakuta mtu mwingine tofauti amechukuliwa. Kitu kingine ni njaa. Unakuta mtu amepiga zoezi kutoka asubuhi hadi maybe saa 8, kufika kwa nyumba ana kitu ya kukula, ana nini. Sasa kuna kona hiyo shida. Sasa nilikuwa naambia huyo minister wetu huyo minister wetu anazingatia maneno. Kama ni wachezaji wanashibishwa vizuri na zoezi wanafanya.
Ningependea sana waziri akaweze kumakinika, amakinike sana, aondoe ule ufisadi ambao ulikuwa. Tuanze kuweka misingi sasa, wanariadha wetu ndio tuanzie mashinani, tuhakikishe ya kwamba kama jinsi ambavyo wanavyofanya wanakuwa motivated from the county level to national level, ndio mtu anajihisi ya kwamba hii mambo ya riadha inamfaidi. Watu wengi wanafanya mazoezi, wakikuja nyumbani hawana kitu ya kula yenyewe, vile wengine wamesema. Na ukiangalia mtu anajitolea, ni kama kazi yoyote ile mtu amejitolea. Nataka kusema ya kwamba waziri kupitia kwa jinsi ambavyo rais amesema, kila waziri amakinike.
Naam, hao ni wenyeji wa kaunti hii ya Nyamira, wengi wakisema kwamba kidogo kuna ufisadi ambao umeweza kusababisha hiyo sekta ama katika hiyo sekta ya spoti kuweza kurudi chini, wakiweza kuomba kwamba serikali ya Kenya iweze kuangalia kwamba hawa wanariadha wawe wakituzwa vyema na vilevile kulindwa wakati wanapoenda nje katika yale mashindano ya riadha. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Unajua, kwanza talanta bila motivation si talanta, kwa sababu mchezaji hata ukimtoa hapa umpeleke pale juu na ako motivated, inakuwa ngumu yeye kuperform to his level best. So motivation ndio the key ya wachezaji, sio pesa itoke alafu pesa haifikii wachezaji. Hapo ndio shida yetu ya mpira iko.
Kuna wale watu wanafaidika na pesa ya mpira, lakini wale wachezaji wenyewe wale wanacheza mpira hawafaidiki. So lazima tubadilishe hayo.
Naona future ya Harambee Stars itakuwa imara kama yote serikali wamesema watatenda, yote yakitekelezwa, miaka 5 kutoka sasa tutakuwa tunasherehekea vikombe kadhaa. Kawaida management ndiyo kila kitu katika mafanikio ya kitengo chochote kile, na tukiweza kuuondoa ufisadi, tuweke checks and balances na to make sure every single penny inaonekana inaenda wapi, then mambo yatakuwa rahisi na tutaweza kuachieve our short term goals and our long term goals.
Na ukiangalia vijana wakionyeshwa mwelekeo enyewe wanaweza saidia sana nchi na hata jamii hapa hivi. Kwanza ni ile naweza sema pale kwa grassroots.
Basi kama ulivyosikia kutoka kwa kocha Mike Kosgei amesema kwamba taifa la Kenya linafaa kujikaza hasa katika ujuzi kama na jinsi alivyosema kwamba yale mashindano ya ubingwa dunia yaliyoisha hivi majuzi ni kwamba taifa la Kenya ilikosa kutumia mbinu mbalimbali ama ujuzi, hasa wanariadha hawakuweza kutumia kuonyesha ujuzi.
Niliona mchezo ya Budapest, nikaona ilikuwa mzuri kwa mimi, ilikuwa mzuri, wakimbiaji walikuwa wazuri. Tena ile kitu tulikosea ni technical know-how. Inaonekana tactics yetu haikuwa ya kawaida, kwa maana niliona wakimbiaji wanaenda kufika last lap ama two laps to go wanafifia. Hiyo sasa ni kuonyesha labda mazoezi ama labda ni technical fulani haikufanyika kwa kambi. Vile nilikuwa nimesema zamani, kambi lazima watu waende kwa kambi 2 months ama mwezi 3 kabla hawajaenda kwa championship. Hao wakimbiaji lazima, kama tuko na championship, tusiruhusu wakimbiaji wetu waende kukimbia Diamond League to expose themselves, na wale wako nyumbani they are not they don't come for Diamond League kama America. Unaona wengi wa Americans hawakuonekana kwa Diamond League, lakini sisi tulikuwa Diamond League until the last Diamond League, ndio tunasema tunaenda World Championship. Hiyo ni kusema ya kwamba labda hatukuweka nguvu ya kutarajia kufanya vema kwa World Championship. So mi naona tukirekebisha, tuende kwa camp na tena tu train athletes yetu kama wako pamoja, tuweke tuseme National Athletic Camp lazima.
Basi kama ulivyosikia kutoka kwa kocha Mike Kosgei, amesema kwamba taifa la Kenya linahitaji kujizatiti ili kuweza kurudisha nyota katika mchezo wa riadha. Mfano, amepiga msasa mashindano yaliyokwisha ya dunia ambapo timu ya Kenya haikufanya vyema jinsi ilivyokuwa ikitarajiwa. Yeye amesema kwamba timu ya taifa ya Kenya inafaa kuwa na mazoezi kabla ya mashindano yenyewe, na mazoezi inafaa kufanywa kama miezi 3 ama 2 ili wale wanariadha ambao wanawakilisha timu ya taifa wapate kufunzwa ujuzi mbalimbali jinsi ya kusaka yale medali kama timu moja ya Kenya. Kutoka hapa kaunti ya Nandi sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.
Naam, nafikiri kuna mengi yamezungumzwa na Wakenya na tuko maskani hapa kwa tunapa nafasi kutoka sehemu tofauti wazungumze. Nafikiri kuna kitu kwa umekizungumzia mapema na kimerudiwa pale ya kwamba muda wa wanariadha wetu kuwaweka kambini ni mdogo, kwa sababu tukiwa na muda mdogo hatupangi vizuri, hatui na tactics nzuri, na tukifika kule mbele tunakuwa na wakati mgumu.
Rashid, bila shaka, nafikiria, Mike Kosgei is one of the best coaches we have had in this country, and President hapa anajua kwamba is one guy, he was a no-nonsense man. Amekuzia jambo la maana ambapo nafikiria labda tulikuzia ya kwamba ukishafanyiwa selection ya kwamba, cha maana ni kwamba it is all about patriotism. It is all about running for your country. It is all about for the glory of the country. Now, wacha nikueleze, wakati nilipokuwa nikiwa kambini, I was one athlete that never wanted to do morning run. Na nakumbuka tukiwa Kasarani pale, Mike Kosgei akaanza kunieleza lazima ufanye morning run. I was not a morning run person, but he had to. Now, jambo la maana nafikiria maybe generali atakuzia. Na hii haihusu Athletics Kenya. It is the coaches. What I have wanted to see, Rashid, kwa hii nchi ni tupate wale coaches ambaye watakueleza wewe kama mwanariadha, kama wewe ni record holder, kama wewe ni Olympic champion, world champion. He would say, "I don't care what you have, but what we need is the performance as we go." Kwa nini nasema hivyo, Rashid? Ukiangalia sana sana haswa tuseme kwa events kama 800, 1500, 3000 meters, steeplechase 5000. Maybe tupatike tuweke wanariadha wanne ama hata wakiwa watatu na wameshafika finali. Nataka nione wale coaches ambao wataeleza mwanariadha moja, because hii ni kitu ambayo tunafanyia nchi yetu. Na wanariadha wanaelewa ya kwamba the more medals we get, the more we will have those sponsored athletes to the next championships by World Athletics. This is something very important for wanariadha wajue. Cha maana zaidi ni kwamba tupate wale makochas ambapo wakikuona ya kwamba you are not ready, because sometimes I can understand the burden saa zingine Athletics Kenya wanakuwa naye. Kuna mwanariadha ambaye anajua ya kwamba hayuko tayari, akitolewa anakimbia pale kotini, anasema ya kwamba mimi nimetolewa kwa team and yet I met a team.
Kidogo Wilfred Bungei, kabla nimlete rais, kuna kitu umeweza kuzungumza kwamba kitambo kila mwanariadha ana kocha wake, si ndio? Kila mwanariadha ana mkufunzi wake. Lakini pia wakati wa mbio, wakati wa nyuma mashindano, kuna ule mpango kwamba utakwenda, alafu utapumzika, alafu tutakwenda, alafu ikifika mahali fulani tunakaza tukienda.
National.
Lipo sasa hivi hilo? Nafikiri amezungumza masuala ya tactic, ama sasa hivi ni kwamba kila mtu anafikiria mimi naweza ishinda, mimi sina haja ya kwamba nimsikize Tuwei kwamba niende kidogo Tuwei asubiri nyuma afanye nini. Mnadhani kwamba hiyo patriotism mnaizungumzia ni patriotism ya kutafuta tu hizi mbio peke yake, ama patriotism imechangiwa na ubinafsi fulani ama selfishness?
Asante Rashid. I want to be very candid here. Ya kwanza ni kwamba most of the time there is interference by the agents. National team ikishachaguliwa na kuna makocha ambao ni wa national team ambao wanaongoza team ambayo inaenda, wakifika pale nje sana sana utapata maybe head coach amepanga mtu, ameeleza ya kwamba tunajua ya kwamba you are not 100%. We want to sacrifice you to be a pacemaker. Kumbuka ya kwamba championships haina pacemaking. Kumbuka ya kwamba Wakenya wengi wanafanya vyema kwa what we call fast pace running. Na therefore even if you are a very good athlete, Rashid, na wewe ndio umeenda mbele umepesia kila mtu, bila shaka utashindwa. Lakini tukiwa na ile patriotism ya kwamba kuna mwanariadha ambaye tunajua kwamba he may not be 100% ready. What is wrong, Rashid? Nini kubaya if you sacrifice leo na useme ya kwamba I'll do the pacing because when we make the race very fast automatically tutashinda, sababu tunajua kuna mwanariadha. So hiyo ni jambo ambapo ni ya coaches, and I would like to see those people who will say ya kwamba there is no interference. Of course, sometimes maybe they may not necessarily interfere, the agents, but as far as I know from a professional athlete, if leo mimi Wilfred Bungei nikielezwa to be sacrificed, my agent will be like, "Kwani wewe hutaki medali?" Ili hali najua mwili yangu ya kwamba I'm not ready.
One fit.
And that is why naongea, Rashid, juu ya what we call patriotism, ile jambayo unaona ya kwamba I am not ready, let me sacrifice for the sake of the country and the future of athletics.
Naam, kuna watu wanapokuwa wanatusikiliza kwa wanariadha wanasema Bungei anaongea kuhusu uzalendo na utaifa. Mfuko hauna uzalendo. Anakuambia hii mbio ni ya miaka kadhaa tu. Baada ya miaka 10 nitakuwa nishamaliza, waje wanariadha wengine. Lazima nifikirie maisha. Unawaambiaje kama rais? Nafikiri hapo ndio pana tatizo. Mnasema kwamba waeke uzalendo mbele, nao wanasema alafu uzalendo, mwingine atakuja kwani tunakula uzalendo? Utamwambiaje Jackson Tuwei?
Unajua uzalendo ni kitu ya maana sana kwa sisi binadamu, sisi zote. Kama ni sisi ni wananchi wa Kenya. Kuna ile values ambaye lazima watu waelewe ya kwamba ukiwa mwana Kenya, hii ndio namna unapenda nchi yako, hii namna unafanyia nchi yako na kitu namna hiyo. Lakini pia kwa sababu hawa ni wanariadha ambao wako na talenta tofauti ambayo Mungu amewapatia hiyo Talenta ni watu tofauti ambao wako na talenta ambaye lazima tunashukuru na tunafurahia. So kwa hiyo talenta hiyo ni mpaka pia iangaliwe namna inaweza kufanyiwa nini, kupatia something ya ku encourage ku encourage kitu kama hiyo.
Maisha.
Na wewe unakumbuka Bwana Rashid ya kwamba juzi His Excellency the President mwenyewe aliongoza kuja kusema ya kwamba mwanariadha yoyote ambaye atavunja rekodi ya dunia, na sisi zote tulikuwa huko na wewe tunajua ya kwamba alisema na Wakenya wote wanajua watapewa pesa kiasi fulani.
Naam. Naam.
Na ilianza na wakati wa Faith Kipyegon wakati alivunja rekodi na akasema kamili mbele ya kila mtu ya kwamba atapata milioni 5 na atapata pia nyumba, na hizo zote tumetimisha, na tunataka kushukuru rais sana kwa hiyo, kwa sababu alitoa hiyo amri hiyo ambaye haijawahi kupatikana wakati mwingine. So hiyo ni kitu moja ambaye imelete hiyo moral naenda juu kabisa, kwa sababu sasa kila mtu anajua kwamba ukipata hii basi wewe utapata riziki yako ambaye ni mzuri. Juzi pia unajua kwamba mwezi wa pili mwaka huu tulienda World Cross Country Championships huko Bathurst, Australia, na timu ya Kenya ikawa number 1 kwa dunia mzima. Hakuna mtu naongea juu ya hiyo, lakini walishinda dunia mzima. Wakati ulipofika, Cabinet Secretary mwenyewe Honorable Ababu Namwamba alikuja kulaki hawa vijana hapo kwa hoteli ya mahali tulikuwa tunaandalia lunch, na akasema kwamba anaenda kuangalia ile policy ya kuangalia wachezaji wanariadha, na akaweka kamati kwa ministry ya kuangalia hiyo policy hiyo. Na mimi najua kwamba hiyo policy sasa nafikiri imekuwa tayari. Sio nafikiri, mimi najua imekuwa tayari na imeongeza ile inaitwa awards ya wanariadha. Juzi pia wakati hii timu ya Budapest wakati walikuwa naenda, tulienda mpaka kwa ofisi ya cabinet secretary hapo maktaba, na tukawa na akaandalia good ceremony hapo. Na akasema hao ambao wanaenda Budapest, akaongezea wao local allowance na akaongezea overseas allowance. Na wenyewe hata wakapiga mkono wakasema ndio hiyo, at least safari ya kwanza cabinet secretary Ababu Namwamba amefanya nini?
Sasa naam.
Ameongeza. Okay? Na nyinyi wote mnajua hiyo kwa sababu wana
Kwa hiyo Rais, kama nimekusoma kabla tutoe mapumziko turudi uje uendelee, ni kwamba hizi jitihada ambazo zinafanywa za kumotivate wanariadha, za kuwafanya, zitasaidia sana kupinga masuala ya doping na kuleta ule uzalendo na kila kitu ambalo ni jambo la maana. Nafikiri nitakuchukua mapumziko mafupi, nikija nikupe nafasi uje uzungumze uone kwamba yale ambayo yanayofanyika yatasaidia vipi sisi kutoka katika ile kategori A.
okay.
Na pia vile vile mjue kwamba tangu mwaka 2001 kama sikosei, mtaniregesha, Charles Kimathi ashinde mbio za mita 10,000. Baadaye akaja akachukua Kenenisa Bekele. Bekele akasonga, Mo Farah akaja akachukua. Mganda hapa Joshua ndio anatamba. Mita 10,000 Tuwei na Bungei. Hatuitaki tena. Takamje mtujibu baada ya muda usiokuwa mrefu. Mtuambie hii mita 10,000 hatuitaki tena.
Nitakujibu.
Mtazamaji atarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.